Na wewe unajua sababu inayokufanya mpaka mwenzako anakupiga?
Hata mimi sijui, mimi nilikuwa napita tu, ameweza kuniuliza maswali yanayo na kichwa na miguu, mimi sielewi yani.
Sasa labda nikwambie kitu, kama zamani alikuwa ni rafiki yako, kaa ukijua sasa hivi ashakuwa adui yako. Kaa naye makini.
Kwa nini nampenda asiyenihitaji? Mbona moyo wangu haunisikii? Kwa nini waniumiza eh?
Rebeka mpenzi wangu, mbona siku hizi umebadilika namna hiyo? Yaani ni tofauti na zamani. Zamani nilikuwa nikikuhitaji unafika kwa wakati, tofauti na sasa. Kuna nini ambacho kimekubadilisha mpenzi wangu?
Hapana, ni mume wangu. Unajua kabisa mume wangu sasa hivi ananichunga sana, na hata mpaka sasa hivi tunavyoongea nimemwacha nyumbani. Kama inawezekana, naomba tuondoke sasa hivi.
Ni kweli unachokizungumza, naelewa kabisa wewe una mwanaume, ndio maana najaribu mimi na wewe kujiibaiba namna hii, lakini jaribu kuiheshimu na nafasi ya mchepuko, maana hata mimi nakupenda pia.
Hata mimi pia nakupenda, sio kwamba nimekutenga, nakuhitaji bado.
Nakupenda sana.
Mimi pia nakupenda.
Wewe pumbavu wewe! Hivi wewe mwanamke una akili sawa sawa? Nimekuagiza uende dukani, hivi hapa ndo dukani?
Hapana mume wangu, naomba unisamee.
Nikusamee? Eh? Nakuuliza hapa ndo dukani? Sina kuuliza wewe. Si msogea hapa. Hivi mwanamke una akili? Eh?
Ivan, kipi usichokielewa? Maana nimekwambia sikutaki, sikuhitaji. Maana kila siku nakuona unaenda nyumbani kwetu kumwachia mamangu wewe. Kwani mamangu cha wako? Au unatuona sisi masikini hali ya chini unataka kutusaidia?
Neema, mimi najua unipendi. Ila nachotaka ufanye kitu hichi kimoja. Wewe nikubalie tu. Kuhusu swala kunipenda, niachie mimi. Mimi ndo nitajua jinsi ya kufanya ili unipende.
Kumbe wewe chizi unajifanya azimu au? Sasa nikwambie, hizi miguu yako miwili hizo ngoko nisikuone ukikanyaga nyumbani kwetu. Umesikia? Ukikanyaga nyumbani kwetu utaona nitakachokufanya. Chizi wewe.
Mimi najua na najua kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Neema taona.
Nakupenda si kwa sababu ya urembo wa sura, bali kwa uzuri wa roho ulionayo moyoni.
Sasa Frank, kuna jambo nataka nizungumze na wewe.
Jambo gani?
Kuna binti huwa ananisumbua sana. Ni msichana mzuri sana, mweupe, yaani ni mzuri kupita hata maelezo. Anachodai yeye
Ndio.
kwamba uko mbali naye. Anachodai yeye anakupenda sana,
Ndio.
alafu wewe haumuhitaji. Na nilivyomwangalia ni msichana mzuri sana ambaye wa kuoa, ana tabia njema, mzuri mzuri, eh? Sasa changamoto nini ndugu yangu, eh? Kwa nini unamkataa?
Bila shaka atakuwa ni Zawadi.
Mimi jina hata hajanitajia. Lakini ni mzuri mzuri tu mweupe.
Ni kweli Zawadi ananipenda sana, ila sikuwahi kumpenda hata siku moja, na nimekuwa nikimwelekeza mara kadhaa kwamba mimi sina hisia naye, simuhitaji, lakini amekuwa niking'ang'ana kwangu. Sijui ana shida gani, na naomba endapo nitakutana naye kwa mara ya pili, mweleze ukweli kwamba mimi simuhitaji na siko tayari kuwa naye.
Sawa. Sijui una tatizo gani? Maana nilivyomwangalia ni msichana mzuri sana.
Achana na hizo habari bana, tuendelee kula, maana ugali ni ibada.
Shauri yako. Utakuja ukose vyombo, vitu vizuri vile.
Mimi nimepata muda kidogo, nimeona tu nije nikusalimie, maana muda mrefu sijakuona.
Nashukuru sana kwa kuja kunisalimia, maana mimi pia nilikumisi.
Sasa mbona hujaniambia? Au wifi yupo nini?
Wifi, kwani unapenda kuuliza sana habari za wifi?
Nyewe wanaume mwaminiki. Unaweza ukaoa huko ukampangishia huko, si tusijue. Ndio maana nauliza.
Swala la wifi bana bado, ila nadhani muda ukifika nitakutambulisha tu, haina shida.
Haya, mimi naondoka mwana, maana nimetoroka mwenzio.
Au ngoja kwanza. Unaondokaje hivyo kirahisi? Ngoja nirekebishe chochote kitu.
Amna, mimi nimeshiba. Si nimekwambia nimetoroka. Hapa natakiwa niwahi. Mamangu jao.
Dada mwenzetu nimemkuta kule juu na yule mwanaume ambaye umemkatizaga kukaa naye.
Wapi?
Kule juu.
Mwache aje mshenzi yule.
Haya bwana.
Kila siku namuangalia kwa mbali, tabasamu lake linanivunja taratibu. Nitamani anione kama nimwonavyo, lakini macho.
Shikamoo.
Marahaba. Haya, ulienda wapi Neema? Nilikaa hapo nje, najua uko ndani. Naita Neema, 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 kimya, hujaitika. Haya mwenzetu, ulikuwepo wapi?
Nimepigia simu mara moja mama na rafiki yangu. Alinipigia simu kuna vitu vyake na kuna vitu vyangu amenishikia na nikachukua. Sasa nimeenda sijamkuta.
Neema, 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 jiangalie Neema. Hivi usiponisikiliza mimi mama yako utamsikiliza nani? Kumbuka huu ni ulimwengu, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Utakuja kuyakumbuka maneno yangu. Haya, endelea.
Moyo, kwa nini waniumiza eh? Moyo, mbona msikii kilio changu eh?